Mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Napenda kutumia nafasi hii kwanza, awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha baada ya kumaliza mikutano yetu jana kwa salama na amani tukaweza kutawanyika. Lakini kabla ya kutawanyika tulimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa rehema zake na neema zake leo aweze kutufikisha salama katika viwanja hivi. Na Mungu kwa sababu ni mpenzi wa wote ametuwezesha tungali wazima, tungali na afya, tungali na pumzi. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana haki ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Ndugu zangu, baada ya maneno hayo machache, mkononi mwangu kuna swali, na swali hili linatokana na masala ya somo la jana. Kama tuna kumbukumbu nzuri, jana tulijibu swali, je, Wakristo mnaabudu miungu watatu? Yani kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ikaonekana ni watatu. Lakini baada ya kupiga mbizi katika maandiko, Biblia, Quran, vitu mbalimbali vikatubainishia bayana tunamwabudu Mungu mmoja aliyejifunua katika hali kuu tatu: Baba, Neno na Roho. Baba, Mwana na Roho. Yaani Baba na neno la Baba na Roho ya Baba. Huwezi kusema hawa ni baba watatu, bali ni baba mmoja katika Utatu Mtakatifu. Kesi hii jana tulimaliza. Sasa leo, subhanallah, leo kuna swali ambalo linajengwa. Muulizaji anauliza, je, kwa mujibu wa maandiko ya Biblia na Qur'an, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu ama ni mtume katumwa? Hili swali ndugu zangu, nilivyokuwa nimelikamata na kulisoma nikaona sasa hapa tunaanza kueleweka. Swali hili muulizaji, nitumie nafasi kwanza kumpongeza. Swala la uungu wa Yesu halijaleta shida tu nje ya kanisa, hata ndani ya makanisa. Kuzungumza uungu wa Yesu ujipange. Na ndio maana ninayapenda baadhi ya madhehebu ya Kikristo, baadhi ya madhehebu ya Kikristo yamegawanyika. Ukiwauliza Yesu Mungu au sio Mungu, mwingine anajibu anasema hivi, anasema kuhusu uungu wa Yesu, anakuambia hilo ni fumbo la imani. Basi uungu wa Yesu fumbo la nini? La imani. Ukija kwa wale mwenzangu na mie ambaye wanachamka katika ulimwengu wa roho, ukiuliza kama Yesu Mungu, Mungu gani analala? Anakuambia ushindwe kwa jina la Yesu. Ndio majibu hayo. Sasa hapa lazima tupate majibu. Ndugu zangu, mimi sina majibu mazuri, nami ni majibu yatapatikana ndani ya kitabu. Na moja kwa moja naomba tuianze safari. Na safari yetu leo inaanza kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka 20:18 19.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 18, neno la Mungu linasema, watu wote wakaona umeme na sauti ya na ngurumo na sauti ya baragumu.
Naam. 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 Kabla hujamaliza, tueleze kitu gani kiliwasababishia waone umeme. Musa kama kiongozi mwadilifu, muda fulani anawaacha wana wa Israeli, anakwenda mlimani kuongea na Mungu, anapiga siku 40, akishuka anawaambia Bwana asema, mabwana wale wanakubali. Alafu tena anaondoka, anapiga siku 7, akirudi Bwana asema. Sasa mabwana wakamvumilia, mwisho wakachoka, wakamwambia sasa we Musa, huyo Bwana asemege na wewe siku zote, kwani sisi sio watu? Na sisi tunataka tukaseme naye. Musa akapeleka taarifa kwa bwana mkubwa, vipi napokuja huku kuongea na wewe, kule watu wana kisokolo kwinyo, wanaona na faidi, sasa wanataka waje wakuone. Mungu akasema sina matatizo, waambie wajitakase. Musa kaleta taarifa, wakajitakasa, mwenye kuoga, mwenye manukato, mwenye mavazi mazuri, safi. Sasa ndio msafara wanakwenda kumuona Mungu. Je, walimuona? Rudia tena msomaji.
Biblia inasema watu wote wakaona umeme na ngurumo
Naam. Wakati wanakwenda wanaona umeme na ngurumo. Twende.
na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi.
Naam. Mlima unatoka moshi. Na Musa alivyokuwa jeuri, anawaambia mnaona ule mlima unatoka moshi, ndio tunaingia mle ndani mle. Yaani ndio alimo mle ndani. Kaza mguu twende. Da. Mabwana walipoona hali hiyo wakasemaje? Msomaji endelea.
Na watu walipoona hayo wakatetemeka,
Naam. Balaa likaanza. We Musa unakiri sawa sawa, ule mlima si unawaka moto, tukiingia tutatoka? Namwambia ndio tunakwenda mle ndani. Wakatetemeka. Baada ya kutetemeka ikawaje? Tupe habari.
wakasimama mbali,
Yaani wamekata tamaa, wakasimama mbali, kisha wakamwambia Musa, sasa wewe Musa, wewe fanya kazi ya kusema na sisi, twende.
wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia,
Umeenda kule wiki 5, umepiga miezi 5, umepiga miaka 2, ukija tutasikia, tupe habari.
bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa.
Naam. Maliza. Basi watu wakaogopa kifo, wakamwambia sasa wewe Musa nenda, umekaa hata mwaka mmoja na nusu, ukija hapa Bwana asema tutaamini, hakuna atakayekuhoji. Kwa sababu gani? Kumbe Mungu ukimuona utakufa. Na imeanzia mbali. Je, Yesu ni Mungu au la? Kwa hiyo Biblia inatuambia wale walishindwa kumkabili Mungu, kwa maana ukimwona Mungu kama alivyo huwezi kubaki salama, lazima utakufa. Wale watu safari ikaishia pale, lakini kiu yao haikwisha, waliendelea katika nafsi yao, tamaa yao ni kutaka kumwona Mungu. Kisa hiki hata Qur'ani ilipokuja ilikitaja. Msomaji, Qur'ani 2:55 56.
Qur'ani sura ile ya pili 2:55
Naam, na 56.
56.
Wakati walipotaka kwenda kumwona Mungu, je, Qur'ani inasemaje? Walimuona au vipi? Inasemaje?
Nakumbukeni habari hii pia mliposema,
Naam, mliposema ya Musa
Musa, hatutakuamini
lan nu'minu laka
mpaka tumuone Mwenyezi Mungu waziwazi.
hata nara Allaha jahra, mpaka tumuone Mungu wazi wazi. Ndio kisa kile kimetajwa katika Biblia, na hapa kimetajwa watu wanataka kumuona Mungu, wakamdai Musa. Je, Madai yao yaliwezekana wakamuona, ama ilikuwaje? Msomaji endelea.
Yakakunyakueni mauti ya ghafla, yakakunyakueni mauti ya ghafla,
Rudia tena. Sawa.
yakukueni moto wa radi,
Wakapigwa radi wakafa. Twende hali mnaona 56
na hali mnaona. Kisha tukakufufueni baada ya kufa kwenu,
anasema thumma ba'athnakum ba'da mautikum, tukakufufueni baada ya kufa kwenu. Maliza
ili mpate kushukuru.
basi. Kwa hiyo kumbe hata Qur'ani ilipokuja bado inaunga mkono kiasi kwamba hakuna mwanadamu anaweza akamwona Mungu akabaki salama. Haiwezekani. Ukimwona Mungu leo, kama we Mkristo, tumpeleke, tumpeleke ndugu huyu kwenye nyumba ya milele, ndio anakwenda. Kama Muislamu, Allah Allahu la ilaha illa Allah maulana, Allah Allahu la ilaha illa Allah subhana, wanampeleka. Kwa hiyo Mungu kwa macho haonekani, lakini kiu ya watu ni kutaka kumuona, na Mungu ni mwenye kujua nia za watu wake. Je, aliamua kuchukua hatua gani? Kuchukua hatua gani, msomaji?
Nipo
Mika 1, 2, 3, sura ya kwanza aya ya pili mpaka ya 3, kitabu cha Nabii Mika.
Mika 1:2,
Naam, sura ya kwanza aya ya pili na ya 3 unasemaje?
kitabu cha nabii Mika
Mika miongoni mwa manabii wadogo waliofanya kazi kubwa kabisa. Kitabu cha Mika sura ile ya pili, sura ile ya kwanza aya ya pili na 3. Je, baada ya kuonekana watu wanataka kumwona Mungu kwa macho, ukimwona Mungu unakufa. Lakini Mungu si mkwasi. Mungu ni mwenye kuwasikia waja wake, ni mwenye kujua nia zao. Akachukua hatua gani? Msomaji tusomee.
inasema, sikilizeni enyi watu wa kabila zote,
Now, sasa Mungu ananadi, anasema astami'u kullu li'lam, sikilizeni enyi watu wa kabila zote. Twende msomaji.
sikilizeni e dunia na vyote vilivyomo, Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu.
Naam, sawa. Naam, na ashuhudie juu yenu.
Yeye Bwana, yeye Bwana
Rudia tena, twende kisomi zaidi. Nipe spelling za neno Bwana, herufi ndogo ama kubwa?
kubwa,
B kubwa, W kubwa, A kubwa, N kubwa, A kubwa. Na anasema tunza sana neno Bwana lionekanapo kwa herufi kubwa, kwa maana ni jina la Mungu mwenye enzi. Rudia tena sentensi hiyo alafu umalize.
Yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Sawa. Naam.
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja
Naam. Bwana anakuja.
akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka.
Naam. Naye atashuka. Naam. Basi sasa Mungu akaleta matumaini. Bwana anakuja akitoka mahali pake na atapakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Ina maana sasa Mungu lazima aje. Sasa atakuja kujaje? Tukimwona tutakufa. Atakuja kujaje? Kipindi hicho leo watu tumekuwa na hamu ya kuona Yesu anarudi, lakini katutoa wasiwasi. Alituambia vile mnavyoniona ninakwenda ndivyo mtakavyoona ninarudi. Sawa, lakini hapa amesema anakuja. Sasa watu wakachanganyikiwa mambo mawili. Kwanza, anakuja lini? Pili, anakuja kujaje tuweze kumkabili tusife. Watu wakawa na wasiwasi, lakini amesema anakuja. Je, atakuja kujaje? Labda kabla ya kuangalia kuwa atakuja kujaje, msomaji, we msomaji, Qur'ani 6:9.
Nipo Qur'ani tukufu, Qur'ani sura ya 6,
Aya ya 9. Taratibu kabisa. Atakuja kujaje? Qur'ani 6:9. Anasemaje?
Qur'ani sura ya 6 aya 9, Surat An-Naml.
Naam. Surati Al-An'am. Naam.
Anasema, na kama
Ndio. Rudia tena.
mtume
Na kama mtume
tungelimfanya malaika,
tungalimfanya malaika bila ya wasiwasi.
bila shaka tungelimfanya kwa sura za binadamu, na lau tungeliteremsha malaika wa kushuhudia pia tungelimteremsha kwa sura za binadamu, na
Maliza. Naam. Naam. Ndiyo. Naam.
tungeliwatatanishia ya kuwa wanayotatanisha.
Basi aya hii maana yake nini? Aya hii inakusudia hapa duniani kama Mungu angetuangalia angeona binadamu wote tumeoza, hatufai. Akaona lakini mbinguni na malaika zangu hawajatenda dhambi, sasa nitachukua malaika mmoja nitampeleka duniani awe mtume awaonye. Qur'ani inasema angemleta katika sura ya kibinadamu. Kwa nini asimlete katika sura ya kimalaika? Jiulize, kwa nini asimlete katika sura hiyo? Ina maana malaika anatisha. Leo Biblia inatuambia malaika ana mbawa 6. Vitabu vya hadithi ya Kiislamu vinatuambia malaika ana mbawa 600 na kila ubawa mmoja unakaribia kufunika wingu. Ni 600. Ndio aje hapa asema jamani, mimi mtume nimetuma kwenu. Tutamwelewa? Tutatafutana, tutasema hili naye dudu gani? Hili naye dudu gani limekuja? Kumbe na malaika. Kwa hiyo kumbe malaika akija kwenye umbile lake tutamkimbia. Ndiyo maana Mungu anasema ningemfanya huyu malaika katika sura za kibinadamu. Tusimkimbie. Nachunguza ndani ya Biblia, ndani ya Qur'an, wako mitume na manabii wametokewa na malaika. Mama Mariam katokewa na malaika. Haya, Ibrahim katokewa na malaika. Danieli katokewa na malaika. Hata Muhammad katokewa na malaika. Lakini katika manabii wote hakuna hata nabii mmoja aliyemtokea malaika katika umbile la kimalaika. Hakuna. Kwa sababu gani? Malaika anatisha. Sasa kama malaika anatumwa, anafananishwa katika hali ya kibinadamu, afanane na sisi, je, Mungu? Malaika anatisha, je, Mungu mwenyewe itakuwaje? Si ndio itakuwa balaa? Sasa moja kwa moja hawezi kuja katika hali yake kama Mungu. Lazima atatafuta namna ambayo tufanane naye. Atakapochukua hiyo namna hatutaweza kumkimbia, tutasema huyu ni mwenzetu amekuja kutusaidia. Sasa je, alichukua hali gani? Alichukua hali gani? Msomaji, Filipi 2:5.
Nipo Wafilipi, kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya pili,
2:5. Naam. Aya ya 5 inasemaje? Wafilipi 2:5. Je,
Wafilipi 2:5, Mtume Paulo mtukufu wa daraja anasema, Biblia Takatifu, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
naam. Sawa. Naam. Ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
ambaye yeye
Rudia tena.
mwanzo
Kiarabu inasema alladhi huwa albadai, alladhi huwa albadai, ambao yeye mwanzo
alikuwa yuna namna ya Mungu,
kana yushabihu lillahi
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
waraa laisa jamili sawa ila Allahi
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
kana shabihahu.
bali
Rudia tena.
alijifanya kuwa hana utukufu,
Alijifanya kuwa hana utukufu.
akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja kwa moja hapa inaonekana baada ya kuwa haiwezekani kuja kama alivyo, akatwaa namna ya mtumwa Sasa akawa ana mfano wa mwanadamu. Ina maana akisimama juani kivuli kitaonekana, mvua ikinyesha ataloa. Yaani sasa amejifanya kuwa hana utukufu, amejifanya hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Sasa baada ya kuwa na mfano wa mwanadamu, baada ya kushukuru sasa tuliotaka kumwona amekuja, sasa tumuone, wakasema hapana, huyu sio. Sasa ulitaka aje kama nani? Hebu tukuulize, ulitaka aje kama nani? Sasa aje kama mbuzi? Kumekucha, me ndiye Mungu, inawezekana?
Haiwezekani.
Aje kama jogoo, kokoriko, me ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kokoriko, patakucha hapo. Sasa amekuja katika umbo la kibinadamu. Sasa alipokuja katika umbo la kibinadamu, wakasema huyu siwe Mungu, haiwezekani akawa Mungu. Mungu gani anakula? Mungu gani analala? Korani tena ikaja ikasema maneno mazito kabisa. Msomaji, hebu Korani 5:75.
Nipo sura ya 5,
Hii ndio ikasema maneno mazito kabisa, na leo lazima tuyasafishe maneno haya masikioni mwa watu.
sura ya 5,
Anasemaje?
5 ngapi mwalimu?
5:75.
5:75 inasema, Surat Al-Maida
Naam, Surati Al-Maida, Maida Kiarabu, Kiswahili sura ya meza. Tupe habari.
inasema, Masihi Isa bin Maryam
Naam. Masihi Isa bin Maryam
si chochote ila ni mtume tu, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake, hawajaona, na mama yake ni mwanamke mkweli, na wote wawili
si chochote. Naam. Sawa. Tupe habari. Hawajaona na mama yake. Tupe habari. Yaani Yesu na mama yake, na wote wawili
walikuwa wakila chakula
walikuwa wakila chakula.
na wakienda choo.
Maliza.
Basi waungu gani wanakula na kwenda choo?
Umeiona hiyo? Basi inatosha. Umeona ilivyokaa vibaya hiyo. Kwa nasema sasa, kama Mungu anakula anakwenda choo, wewe bahati mbaya umeshikwa na tumbo, umechukua kopo unakwenda chooni, hujafika unamwona Mungu naye yule anakuja na kopo lake, utakwenda ama utampisha? Ndio maswali kutia kichefuchefu kiasi kwamba mtu akielezwa Yesu ni Mungu, hata akiwa Mkristo anakubali, anasema aya kama kweli. Sasa tena kama Yesu Mungu tena anakula, akimaliza anashiba, alafu tena anachukua kopo anakwenda chooni. Mungu gani huyu? Wako wanakata tamaa na wanaishia njiani, hawamalizi mwendo. Leo kama uko mahali hapa, ulikuwa Mkristo ukakumbana na changamoto kama hizo, ukajikuta umemwacha Yesu kwa maneno magumu kama hayo, leo kubali kusikiliza, kubali kusikiliza, na baada ya kusikiliza kubali kuelewa, na baada ya kuelewa kubali kufanya maamuzi ya kuweza kumwamini huyu Yesu, kwa maana ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nitaanzia mbali, sitaanzia huko kwenda choo kuna kodaiwa na watu, na watu wanasema kama Yesu Mungu, Mungu gani anafanya hivi, Mungu gani anafanya hivi? Sasa baada ya kufanyika mwili, zikasimama hoja mbalimbali. Naomba nianze na hoja ya kwanza, ambayo hoja hii inawafanya watu waache kumwamini kuwa ni Mungu. Hata Wakristo wenyewe wanayumba, hawana pa kushikia. Msomaji, Ayubu 36:26.
Nipo Ayubu, kitabu cha Ayubu 36,
Sikiliza hoja yenye mshiko hii, alafu kaifanyie kazi. Inasemaje?
Ayubu 36:26, Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu aliye hai, inasema, tazama, Mungu ni mkuu,
26 inasema, naam, tazama, Ayubu anatuambia Mungu ni mkuu,
nasi hatumjui, hesabu ya miaka yake
naam, hesabu ya miaka yake.
haitafutiki.
Basi wanakuuliza swali, kwa mujibu wa aya hiyo, Hesabu ya miaka ya Mungu haifanyi nini?
Haijulikani.
Tukimwona Mungu miaka yake inajulikana, je, atakuwa Mungu huyo?
Hawezi kuwa Mungu.
Unatia saini, hawezi kuwa Mungu, anakwambia sawa, alafu anakuzingua. Msomaji, Luka 2:41.
Nipo. Luka 2, Injili ya Luka sura ile ya pili aya ya 41 inasema,
Naam, aya 41. Kule tumekubaliana Mungu wa kweli miaka yake haijulikani. Sasa ili Yesu awe Mungu lazima tusijue miaka yake. Je, miaka yake inajulikana au haijulikani? Isome hiyo.
basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Naam. Sawa. Ndio.
Na alipopata umri wa miaka 12, na alipopata umri wa miaka 12,
Rudia tena. Alipopata umri wa miaka 12,
walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
basi wanakuuliza kwa mujibu wa aya hiyo, Yesu ana miaka mingapi?
12.
Na kule tumeona Mungu miaka yake haifanyi nini?
Haijulikani.
Sasa Yesu vipi awe Mungu na miaka yake inajulikana? Sasa hapo kama walokole na wapenda wanasema ushindwe kwa jina la Yesu, ndio majibu hayo. Wenzangu nami anakuambia hilo fumbo la imani. Basi sasa hapa mtu akili inamchanganya. Sasa kama Mkristo inamchanganya, Muislamu itakuwaje? Itakuwaje kwa Muislamu? Ndio maana tukaja na zawadi. Zawadi ambazo tumekuja nazo ni DVD pekee. Utasikiliza hizi hoja zinajengwaje na utaweza kuzivunja hizi hoja, utajua zinavunjwaje, utakuwa msaada kuwasaidia wengine. Kwa hiyo jipange, bei yake ni rahisi sana, 2500 tu. Ukiona vipi sio mbaya, unachukua tu kwa sababu ni ya kwako. Unaweza ukanunua bando lako la shilingi 2000 ukaperuzi hapo dakika 2 3 ndindi, ongeza nyingine, sawa. Lakini hiyo itakusaidia, usipange kukosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunatokaje? Kwa sababu hapo tushabanwa kweli kibibilia, hapo tushabanwa. Na hizi ndizo pinu watu wanapigwa wachomoki. Tushabanwa hapo. Mungu miaka haijulikani. Yesu bwana mdogo miaka 12. Sasa Waislamu wengine wanatushauri. Wanasema nyinyi wa Kristo mkitaka kumfanya binadamu kuwa Mungu, basi afadhali mumchukue Nuhu. Afadhali. Maana yake Nuhu anaanza kazi ana miaka 600. Afadhali. Leo mnachukua mtoto wa miaka 12, miezi inayohesabika. Inna lillahi, njoni kwa Muhammad, mmepoteaje? Umeona tatizo? Wito ukitolewa watu wanakwenda. Sasa je, hapa tutatokaje? Wewe msomaji, wewe tutafute kichochoro cha kutokea hapo.
Nipo. Nipo. Kabisa.
Yohana 8:46 48.
Yohana Injili Yohana 8:46 inasema, 8:56 Injili ya Yohana,
8:56. Sasa hiki ndio kichochoro pekee cha kutokea katika nini? Katika kibano hiko. Soma hiyo.
Biblia inasema, Ibrahim baba yenu
Naam. Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahimu baba yenu.
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Sawa. Naye akaiona. Tupe habari.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
Naam. Naam. Wewe hujapata miaka 50 nao umemwona Ibrahimu?
Yesu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
sawa. Naam. Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ndio uchochoro pa kutokea hapo. Kweli kule alikuwa na miaka 12, lakini hapa tunaambia Ibrahimu hajazaliwa, anasema mimi niko. Katumia jina niko. Sasa kama niko ni jina, Mwenye jina lake nani? Kutoka 3:13.
Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na hata ule mstari wa 3 inasema, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Tumtafute mwenye jina lake sasa. Naam. Musa akasema, naam, naam,
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa.
naam, naam, naam.
Akasema, mimi hapa.
Umeanzia ngapi?
Imeanzia ya 3.
Uko mbali sana hapa mzee Manyama, sasa hivi napiga kengele hapa. 3:13 Kutoka, twende kwenye pointi.
3:13 inasema Biblia Takatifu, Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli.
Naam. Musa akamwambia Mungu. Yesu kule anasema Ibrahimu sijakuwapo mimi niko. Hapa tunaambiwa Musa akamwambia Mungu. Rudia tena.
Biblia inasema Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao akiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Naam. Sawa. Naam. Sawa. Naam. Jina lake ni nani? Niwaambie nini?
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mungu akamwambia Musa. Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujapata chaneli ya kuunga hapo.
Ushapata
Hujapata kichochoro cha kutokea hapo.
kabisa.
Yesu anasema Ibrahimu sijakuwapo, mimi niko. Mungu anamwambia Musa, utawaambia mimi niko. Ina maana niko ni jina la Mungu, na Mungu mwenyewe ni nani? Ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa je, kama niko ni jina la Mungu, Qur'ani inakubali Mungu anaitwa niko? Na kama Yesu sio Mungu, swali, nani mwenye jina la niko? Tuulize Qur'an. Je, inakubali Mungu anaitwa niko? We msomaji, we sema nipo, sio niko.
Nipo. Nipo.
Niko mwenyewe. We sema nipo, msomaji.
Nipo. Nipo.
We kweli upo. 286 Qur'an.
286 Al-Bakara.
Je, Qur'an inakubali Mungu anaitwa niko? Isome hiyo. Na 6 Surati Bakara.
286 Surati Bakara.
Naam.
Na waja wangu watakapokuuliza hakika yangu,
Naam. Mungu anamwambia Muhammad, fa idha salaka ala ibadi, na waja wangu watakapokuuliza juu ya hakika yangu.
waambie mimi niko.
Naam. Naam. Umeiona hiyo? Ndio jina la Mungu hilo. Na hilo jina hana mwingine yeyote isipokuwa Yesu pekee. Vipi unakataa Yesu sio Mungu? Wewe unamtambua akiwa na miaka 12. Sisi tunamtambua kabla ya ulimwengu haujakuwepo, tunamtambua huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya bado kufanyika mwili, hoja ya kwanza. Hoja ya pili, msomaji.
Nipo.
We msomaji, Isaya 40:28.
Nipo. Isaya 40:28 inasema,
Hii hoja ya pili ikamate. Usipoikamata itakutokea pwani. Isome. Je, hukujua?
wewe hukujua, hukusikia?
Hukusikia?
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki.
Naam, wa milele. Sawa. Hazimi wala afanye nini?
Hachoki.
Hachoki.
Akili zake hazichunguziki.
Naam. Basi Muislamu anakuuliza kwa mujibu wa aya hii, tunaambiwa Mungu afanye nini?
Hachoki.
Hachoki. Wanasema Wakristo, si mnasema Yesu Mungu?
Ndio.
Tukiona Yesu amechoka atakuwa Mungu?
Hapana.
Hapana. Unatia saidi wino mwekundu? Hapana. Anakwambia sawa. Sasa tuulize Biblia, Yesu kama alikuwa achoki ni Mungu, lakini kama atakuwa amechoka hawezi kuwa Mungu, hana sifa ya kuwa Mungu. Msomaji, 4:6 Yohana anasema
Nipo. 4:6 Yohana inasema, Biblia takatifu yenye pumzi ya Mungu aliye hai, 4 aya ile ya 6.
naam, naam,
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
sura sawa.
Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake,
Basi Yesu, kwa mujibu wa aya hiyo, Yesu amefanya nini?
amechoka,
Na kule Mungu afanye nini?
hachoki.
Sasa Yesu anaupataje ungu wakati Mungu achoki, Yesu kachoka? Wewe nikwambie rafiki yangu, uko ndani ya kanisa, Unapoona Mkristo ameacha Ukristo, akaacha Ukristo labda akasilimu akawa Muislamu, sawa, wengine wanakuwa na tamaa zao, sawa, lakini kuna wengine wanaacha imani ya Ukristo kwa sababu ya maandiko yaliyoko ndani ya Biblia yanawachanganya. Na wachungaji makanisani, katika makanisa mbalimbali hawafundishi hayo. Sana sana atafundisha hili, atafundisha lile, lakini mitaani ni kizaazaa. Sasa kwa sababu mapasta akiingia kwenye gari nyumbani, nyumbani kwenye gari, sisi tuliopanga nyumba moja vyumba sita, ndio tunakutana sasa na mabalaa kama haya. Siku mbili tatu tutakuta Mwajuma alikuwa Grace, sasa hivi Mwajuma, alikuwa Christopher, sasa hivi Abdalla, kwa matatizo kama haya. Kweli Biblia yako inasema Mungu achoki. Yesu kachoka. Sasa kama kachoka kwa kutembea, ataweza kuhukumu watu huyu? Weka mfukoni. Hoja ya pili. Hoja ya tatu, kule naambiwa Yesu achoki, ubarikiwe. Hoja ya tatu, msomaji.
Nipo.
We msomaji, Zaburi 121
Nipo. Zaburi 121, Zaburi 121 aya ya 4, Biblia Takatifu inasema,
aya ya 4. Aya ya 4 inasemaje? Zaburi 121 aya ya, haya ndio matatizo ambayo ya watu inawasababishia waache, washindwe kufanya maamuzi ya kuamini Ukristo. Kwa sababu leo tunashukuru mashekhe wanasoma Biblia zimo kichwani. Akisimama shekhe siku ya Ijumaa kamaliza ibada, anatoa somo kama hili, Yesu sio Mungu, akapita mitaa hii, kuna Muislamu atakayebatizwa hapa? Sasa ni sisi jukumu letu kusaidiana. Isome hiyo.
naam, hatasinzia.
Na unasoma kitabu gani?
Zaburi 121 aya 4.
Irudie.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Na hata sinzia. Basi Biblia inatuambia Mungu hasinzii wala hawezi kufanya nini?
Kulala usingizi
Kulala usingizi. Anakuuliza kwa mujibu wa aya hiyo, kweli sio kweli?
ni kweli, hasinzii.
Mungu afanye nini? Tukimwona Mungu amesinzia atakuwa Mungu huyo?
Hapana.
Haya, twende kwenye Mathayo tuulize. Mathayo 8:24.
Mathayo Injili,
8:24 anasemaje?
Mathayo sura ile ya 8,
Aya 24 anasemaje? 8:24 Mathayo anasema haya ndio matatizo ya watu yanawafanya washindwe kufanya maamuzi kuingia ndani ya kanisa, kwa maana tayari washamwagiwa sumu na sumu inatembea katika mishipa ya damu. Ukisema Yesu Mungu anafikiria nini? Kuchoka. Ukisema Yesu Mungu anafikiria miaka. Sasa Biblia imesema Mungu halali. Yesu kwako ilikuwaje? 8:24 Mathayo.
kukawa na msukosuko mkuu baharini.
Rudia tena.
Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi.
Sawa. Naam. Nini? Umeiona hiyo? Sasa mtu anasema da, Wakristo nyie mna imani kweli? Yaani mnamwamini Mungu kalala. Da, imani yenu nyie kubwa sana. Sasa kama kalala, ndio watu wanaiba, watu wanazini, magodauni yanavunjwa, Mungu anaamka, watu washamaliza dili. Atahukumu vipi siku ya kiyama? Na yeye alikuwa kalala. Mtu anasema hapa naye kama kweli kweli nimfuate Mungu aliyelala. Sasa ndio maana wakati fulani unaona mtu kachanganyikiwa, alikuwa Mkristo mzuri, sasa amekuwa Muislamu mzuri. Matatizo kama haya, kwa sababu katika Biblia kuna mafungu yanachanganya. Sasa ni jukumu letu kufanyeje? Kuyaweka wazi. Sasa katika hilo nataka tukimbizane na muda sasa. Ni kweli kachoka, huko tumeambiwa achoki, kalala, na huko tumeambiwa halali, kule tena tumeambiwa anakula na kwenda chooni, yote tumeambiwa. Sasa basi, kwa sababu gani amekula? Kwa sababu gani amelala? Kwa sababu gani amechoka? Maswali yote ya namna hiyo na yanayofanana na mfanano wa hayo, kaburi lake ni moja tu, tulishaisoma. Turudie tena Wafilipi 2 mstari wa 5, ndio kaburi pekee. Alichoka, lazima achoke, alikuwa mfano wa binadamu. Alikula, lazima ale, alikuwa mfano wa binadamu.
Alitembea, lazima atembee, alikuwa mfano wa nini? Wa binadamu. Hili ndio kaburi pekee. Msomaji, rudia hapo.
Biblia Takatifu inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Naam. Sawa. Naam. Mwanzo. Sawa. Naam. Tupe habari. Naam. Jamani, tupazingatie hapo. Unaonisikiliza kwa mbali au kwa karibu au kupitia mitandao ya kijamii, tupazingatie hapo. Alijifanya kuwa hana utukufu. Leo mabosi wangapi katika makampuni yao anaona sasa labda engineer yendi vizuri, anaona operator huko imekaa hivi. Wangapi anaacha kiti cha ofisi, anavaa avalori, anaingia mtamboni. Sasa hawezi, kwa hiyo sasa ndio hawezi kuwa bosi kwa sababu ametoa namna ya utukufu. Ile ni namna ambayo alijifanya, sikana kwamba hana, alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Ina maana Yesu kwa asili si binadamu. Kivipi? Adamu kaumbwa kwa udongo, Yesu alikuwepo kabla ya udongo. Wengine tuliofuata mbegu za manii baada ya jinsia mbili kukutana, lakini Yesu kwenye udongo haingii, kwenye manii haingii. Utasema ni wa kawaida. Ndio tunaambiwa alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa binadamu, lakini kwa asili si binadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe msomaji, subiri nipime maji kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Takbir, takbir. Tuko vizuri, watoto pia mpo vizuri. Sasa katika hilo kuna hoja nyingine tata. Na kueleza uungu wa Yesu ujipange. Manake kama vile umebeba tenga lenye nyanya mbovu. Ukiziba huku kunavuja, ukiziba huku kunavuja, ukiziba huku. Sasa kuna pengine kitobo kimejitokeza. Yesu mwenyewe anasema, sitatoa hilo andiko mnalifahamu. Anasema usinishike. Hiyo 20 ipo katika Yohana 20:17. Usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini enenda ukawaambie ndugu zangu, napaa kwenda kwa Baba yangu, nanyi ni nani? Ni baba yenu. Wanakwambia kwa mujibu wa aya hii, Yesu anasema hajapaa kwenda kwa nani?
Kwenda kwa Baba
Ina maana Yesu sio Mungu. Baba ni nani?
ni Mungu.
Sasa kama Baba ni Mungu, Yesu hajapaa kwenda kwa Baba, ina maana hajapaa kwenda kwa nani?
Kwenda kwa Mungu wake
Ina maana kama hajapaa kwenda kwa Mungu, yeye atakuwa sio nani?
sio Mungu.
Umeona sasa hiki kitobo kingine, utafute plasta ukizibe hiki. Lazima ukizibe. Na sehemu nyingine anasema msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, kadha wa kadha. Sasa mtu anapata nafasi, anasema sasa huko umesema vizuri, mbona sasa hapa tena ye Mungu anamwita baba? Hapa ndio pananichanganya, inakuwaje? Sasa hapo lazima utafute plasta pa kuziba. Msomaji, tupazibe tupaache, tupazibe tupaache.
Nipo tuzibe, nadhani tuzibe.
16:25 Yohana
16
25 Yohana, chukua plasta ziba hapo sasa.
16 25 Injili ya Yohana inasema, hayo nimeyasema na haya nimesema nanyi kwa mithali.
16:25 inasemaje? Naam. Kumbe Yesu wakati Mungu anamwita Baba, anasema nimesema nanyi kwa nini?
Kwa mithali.
Kwa methali. Tupe habari.
Nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Sawa. Saa yaja, twende, nitawapa waziwazi habari ya Baba. Kumbe alipokuwa akimwita Mungu Baba, anatuambia alikuwa anasema nasi kwa methali. Saa yaja atanena waziwazi. Saa kweli ikafika, tuangalie wapi amenena waziwazi habari ya Baba. 14:7 Yohana.
14:7 Injili ya Yohana inasema,
Hapo sasa ananena waziwazi sasa, hakuna tena kificho. Anasemaje?
kama mngelinijua mimi, kama mngelinijua mimi, mngelimjua na Baba.
Naam, sawa, twende.
Tangu sasa mnamjua,
Tangu sasa mnamjua,
tena mmemuona.
mmemuona, tupe habari.
Biblia inaendelea kusema, Filipo akamwambia,
Naam. Filipo akiangalia mbele anamwona Yesu. Yesu anasema mmemuona. Mbele anamwona Yesu, akashindwa kuvumilia, akauliza swali, mzee nina swali. Filipo akasemaje? Twende. Naam.
Bwana, utuonyeshe Baba, yatosha.
Wewe Yesu tunakujua, tuonyeshe Mungu yatutosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Yesu akamwambia, naam, naam, maliza.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Naam, maliza.
Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hizi ndio vichochoro peke yake vya kupita hivyo sasa. Kujisalimisha usisilimu. Sijui tuko pamoja nyie. Bwana Yesu asifiwe.
Tuko pamoja. Amen.
Shauri yenu, mimi nakwambieni kweli. Mimi nakwambieni kweli, nikimaliza hapa si juma ngapi naondoka. Sasa katika hilo Filipo alitaka kumuona Mungu. Yesu anamshangaa. Anasema, wewe Filipo, nipo na wewe siku hizi zote, usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utaonyeshe Baba? Kwa lugha nyepesi, wewe Filipo tena unamtaka baba gani? Mimi hapa ndio kila kitu. Filipo akafanyaje? Akasadiki. Yesu akasema heri wale wasiona wakafanyaje? Wakasadiki. Jioni ya leo tunautambulisha uungu wa Yesu. Usichanganyikiwe, vitabu viko wazi. Hii ni Biblia. Hata Qur'ani ilipokuja ilieleza sifa za Mungu ambazo sifa hizo zote hazimwanguki yoyote isipokuwa Yesu peke yake. Kwa mfano, haya naambiwa bado 9. Haya sasa bado 9, twendege hivyo hivyo. Sasa msomaji, haya watatukopesha 6 tuongeze 15.
Nipo.
Kwa mfano, msomaji soma Qur'an 42:25.
42 42:25 inasema,
25 inasemaje? 42:25 Qur'an.
42:25 nimeipata.
Tuangalie sasa sifa ambazo zinatajwa ndani ya Qur'ani, na sifa hizo inaonekana anazo Yesu pekee.
Yeye
Kuna sifa 12. Kwa dakika hizi tutataja tu sifa mbili basi. Nyingine CD ziko pale. Ukitaka kununua kanunua, utaki kanunue vocha. Soma hiyo.
anasema yeye ndiye anayepokea toba
Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayepokea toba.
za watu wake na anasamehe makosa
Naam. Anasamehe makosa.
na anajua yote mnayoyatenda.
Basi hii ndio sifa ya Mungu. Anasamehe dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi wa sheria, na unapoasi sheria umetenda dhambi, na dhambi ile hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kukupatia msamaha isipokuwa Mungu peke yake. Ndio sifa ya Qur'ani inatueleza mtenda dhambi atasamehewa na Mungu. Sasa wewe Yesu, kama sifa ya kusamehe dhambi ni ya Mungu, wewe Yesu uliwahi kusamehe dhambi? Luka 5:20. 5:20.
Luka sura ya 5 aya ya 20 inasema,
Naam. Inasemaje?
nimeipata.
Luka 5:20 inasemaje?
Naye alipoiona imani yao
Yesu alipoiona imani yao na
alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako.
rafiki, umesamehewa dhambi zako. Tupe habari msomaji.
21.
Naam.
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu anayesema maneno ya kufuru?
Naam. Wakisemaje?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Naam. Mafarisayo wanajua Mungu peke yake anasamehe dhambi. Maliza.
Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu?
Naam. Akajibu akawaambia, sawa.
Lililo jepesi ni lipi?
Naam.
Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende?
Ndiyo. Naam.
Lakini mpate kujua ya kwamba
Mpate kujua ya kwamba.
Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Naam. Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kama Yesu sio Mungu, hebu tumuondoe Yesu. Toka dunia imeumbwa mpaka leo, binadamu gani? Au achana na binadamu, sisi twende katika mfumo wa manabii. Toka dunia imeumbwa mpaka leo, ni nabii gani ambaye amefumbua kinywa chake na kusamehe dhambi ya mtu? Nani?
Hakuna.
Tumuulize Adamu. Adamu anasema, mimi nitasamehe mtu dhambi vipi? Mimi mwenyewe nimekula matunda ambayo nimeambiwa nisiale. Hiyo siku ya hukumu sijui Mungu nitamwangalia vipi? Haya, tumuulize Ibrahim. Ibrahim anasema, nitayaweza vipi mimi? Mimi niliambiwa nifanye subira, nitapata mtoto kwa mke wangu Sara. Kihelehele umama kanichanganya, nikamuingilia, akapatikana mtoto. Tayari nimefanya tendo la ndoa nje ya ndoa, nitamsamehe nani? Haya, labda tumuulize nani? Tumuulize Yona. Yona anasema, sijui itakuwaje siku ya mwisho. Mimi nilitumwa nende mahala fulani nikakataa. Mungu alivyokuwa balaa, kaleta samaki akanimeza, akanitupia kule kule. Sijui siku ya kiyama nitaanzia wapi kumtazama. Kila mmoja ana kosa lake. Kwa maana kwa sababu ana kosa lake hawezi kusamehe dhambi. Hata Muhammad, hata Mtume Muhammad, ye hana mamlaka ya kusamehe dhambi. Hana. Na haya si mimi, Qur'ani imesema. Msomaji, 47:29.
Nipo 47
Mawili, moja la mwisho, univumilie hapo.
47:9
Wewe 47, wewe soma 47:29.
47:29 inasema, je, wale wenye maradhi
Naam. Naam. Je, jua ya kwamba hakuna, soma hiyo 29 ngapi?
29
Ambao yeye au usihangaike sana. Soma 66:1 tu.
66
Moja, ziko nyingi. 66:1. Yeye tunasema Qur'ani inasema hawezi kwa sababu miongoni mwa wake zake alikuwa na wake 9. Ukimwondoa Bi Khadija, alioa mwanamke anaitwa Aisha binti Abubakari, alioa Hafsa binti Umari, alioa Zainab binti Jahshi, alioa wake 9. Lakini miongoni mwao kuna ambao aliwapenda, bi mdogo Aisha alimpenda zaidi. Sasa kina mama wakatengeneza serikali yao, basi akajikuta ameingia kwenye matatizo, akaonyesha mapenzi kwa mmoja. Baadaye sasa kuna kitu fulani akaharamisha ambacho kilifanya nyinyi kilikuwa halali. Hebu soma tuondoke hapa.
46
Wewe 66:1 66 ayati min alwahda.
inasema, e Mtume, kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
Naam. Ewe mtume. Naam. Unaharamisha alichokihalalisha. Ina maana kuna kitu kilikuwa halali, yeye kwa mapenzi ya wake zake akaharamisha. Sasa siku ya mwisho atawasamehe watu dhambi vipi? Na mwenyewe anadhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Yesu pekee anasema, kijana, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Sasa hii inatupa mianya kuonyesha Yesu ni Mungu na uzima wa milele. Ndugu zangu, muda umekwisha. Mbele yangu nina hoja 11 ndani ya Qur'ani. Hoja 11 Qur'ani inasadikisha Yesu ana sifa kamili za Mungu. Muda hautoshi, lakini kwa neema ya Mungu kesho ni siku, nitumie nafasi hii kuwakaribisha. Wito wangu wa namna mbili, ukihitaji masomo haya kujifunza zaidi, fuata DVD pale. Wito wa pili, mtumishi wa Mungu atakapouliza wangapi jioni ya leo tamaa yao kumwamini Mungu, kumwamini Yesu, Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Usikubali moyo wako kufanya kuwa mgumu, jitoe na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wa hadha, salamu alaikum wa afu minkum. Mungu awabariki. Karibuni kesho.